Naitwa Makena natokea Kisemvule. Chama langu Simba.
Sawa Mama K, kama unavyoona leo mnamaliza mechi yenu ya makundi. Kwanza unajisikiaje kushuhudia timu yako ukiwa nje ya uwanja?
Yaani najisikia furaha hapa nilipo. Kama siku nilozaliwa ningekuwa nimeiona, lakini nilikuwa ng'aa. Sasa ndo najisikia furaha kama mamangu alivyofurahia kupata mtoto wa pili, ndio mimi.
Lakini mmefungiwa kuingia uwanjani na leo mko hapa Mwembe Yanga mnataka kuangalia kwenye TV. Je, hii hali nyie kama mashabiki ambao mmezoea kujaza uwanja na kuwa support wachezaji wenu, leo mnajisikiaje kukaa nje?
Fair tu. Mbona mambo bie? Kwani unaonaje? Huu ndio ubaya ubwela babu. Hii ndio Kisemvule, hakuna cha bure. Kinisikia ndio mimi Mama K.
Sasa vipi leo matokeo yatakuwaje? Leo mnamalizia mechi yenu ya mwisho ya kundi na Constantine. Vipi sasa, je, mtaenda kuongoza kundi? Maana ushindi wenu leo utawafanya muongoze kundi.
Kama kawaida. Mwenyezi Mungu akitujalia, mashallah. Mungu yupo.
Ni mchezaji gani ambaye unatarajia leo atafanya vizuri sana?
Hata utufungia magoli. Hata Kibu akichacharika akiweka kambani. Upo. Halo.
Mwingine?
Mwingine hata Wesu wa Wesu, rasta akizitupia mbele anaingiza.
Mwingine? Tupe na mwingine.
Mwingine Kapombe, Shabalala, wote wanasaidia.
Na Kapombe. Anakufa ngapi leo mwanangu?
3-0. 3-0. Tumekosa moja ili mradi tuondoke.
Wachezaji wa Simba wanataka kukusikia saizi kabla hawajaingia uwanjani, maana hawatakuwa na wewe karibu. Unataka kuambia nini wachezaji wa Simba?
Mimi nataka kuambia Mwenyezi Mungu awajalie, yani wacheze, wasifanye tena mbambamba, yani wacheze wasahau mambo yote. Waingie uwanjani, wacheze kama wanavyocheza. Sio tena mara oh, mara oh, sio tunataka juu. Tupae, tuna ndege baba.
Jana mtani unasemaje? Mtani jana amechali kabisa. Vipi unampa po?
Mtani chali, mtani ana maajabu, mtani sio ndo tunaongoza ligi. Mtani tumemwacha huko peku peku.
Lakini mtani amesema kwamba katoka kule sasa anakuja kwenye ligi kupambana na wewe. Wewe
Ligi ikianza hapo ndio tutapokutana, kwa sababu sasa hivi siwezi kusema kama vipi au vipi, lakini sasa tunajua tupo kileleni. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia, tutaenda tu.
hamuogopi?
Si hatuogopi huu ubaya ubwela. Huu ubaya ubwela sio hatuogopi.
Watani wanasema jana mmeicheza mechi yao.
Tumecheza sisi. Tumecheza sisi, wanaona aibu hao. Walichokitegemea hawajakipata, ndio maana wanaona aibu. Sisi tunacheza mechi zetu tu.
Wanasema nyie mkiwa mnacheza daa na wao wakiwa wanacheza daa mnapambana sana na mechi zao, ndio maana hawapati matokeo mazuri.
Hamna lolote ya kukosa hayo mwanangu, hayo ya kukosa. Umesikia ndugu mwandishi? Hayo ya kukosa hayo. Kwa hiyo ukikosa neno lolote utaongea. Utaacha kunyoa nywele unakata kucha, upo?
Neno la mwisho kwa watani. Watani wape neno la mwisho.
Watani mimi hapa salamu zao tu waniachie mimi mkubwa wao. Hili ndo baba lao.
Ah bana mama, asante.
Inshallah.